Tabibu, tabibu wa ajabu. Alisema mwenyewe Chibalonza kuwa hatufai kuwa hai, ila Mungu tu ndiye atupumzishaye. Na bila shaka basi, naye Maulana anapowapumzisha wale tuwapendao, hakika anakuwa tabibu na kuuguza majeraha ya kuwapoteza wapendwa wetu. Chibalonza alikuwa ni kielelezo bora sana kwa wanamuziki wengine wa Injili. Je, unajua kwamba Chibalonza alipokuwa hai alitiwa moyo sana na soprano ya Mbilia Bel ambaye ni mwanamuziki wa nyimbo za rumba nchini Kongo?
Nayoki Nzambe motindo ya mpasi banyokoli yo.
Hili linaweza kuwa jambo la kushangaza, ila usishangae. Wanasema ya Mungu ni mengi na ya kuku ni haya. Basi, bila shaka ndivyo hivyo. Si wakati wote Mungu atawatumia mapadre au askofu kukupeleka katika njia iliyo sawa. Usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Jina langu naitwa Ann Kineene. Kifo cha Chibalonza kilikuwa kikwazo kwa tasnia ya muziki nchini Kenya kwa sababu nyimbo zake zilikuwa zinapata soko katika anga za kimataifa. Ili kutoa na kukata vizuizi vya lugha, Chibalonza alisifika sana kwa kuimba kwa lugha ya Kilingala, Kiswahili na wakati mwingine kwa Kifaransa na Luganda. Kwa mujibu wa kihistoria, jina Chibalonza lina maana ya malaika, na hakika huyo ndiye malaika wa nyimbo za Injili nchini Kenya. Angela Chibalonza Runiga alizaliwa mnamo tarehe 26 mwezi Novemba mwaka 1976 katika kijiji cha Bukavu, Kinshasa nchini Kongo. Alikuwa ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto 11, wavulana 6 na wasichana 5. Alianza uimbaji wa kina katika chuo kikuu na baadaye katika kanisa Katoliki ambapo alikuwa kiongozi wa kwaya. Na alisema familia yake ilimwadhibu kila alipohudhuria maombi ya usiku kucha. Mnamo mwaka wa 1992 alifanya maamuzi ya kuhama Kongo kwenda Kenya. Chibalonza alikanusha kwamba aliondoka nyumbani kwa sababu ya vurugu zilizokuwa zinaendelea huko. Mwaka wa 2003 Chibalonza alifanya ndoa na mchumba wake wa muda mrefu wa Kongo, Apostle Elisha Muliri, ambaye ndiye mwanzilishi wa Shekinah International Ministries nchini Kenya. Chibalonza aliimba vyema wakati wa Prayer Day nchini Kenya iliyohudhuriwa na aliyekuwa rais wakati huo, marehemu Mwai Kibaki, na alipangiwa kutumbuiza wakati wa tamasha la Africans Let's Worship katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi mwisho wa Oktoba. Mwaka wa 2007 Chibalonza alitarajiwa kutoa albamu yake ya 7 na alitakiwa kuzindua katika mojawapo ya ukumbi mkubwa wa sinema jijini Nairobi. Hakika Mungu ndiye mpangaji wa kila jambo. Watu husema unapokuwa unataka kufa, Roho wa Bwana huwa anakuongelesha. Pengine Chibalonza alikuwa anajua kuwa atakufa ila hakutaka kumwambia yeyote. Hivi inawezekana ule wimbo watoka chini kwenda juu ndio ulikuwa ujumbe fiche? Mara nyingi Chibalonza alisema kwamba anahisi akiwa karibu sana na Mungu. Vile vile mahusiano yake na Mungu yalikuwa karibu na yenye uwazi.
I feel like I am always close to God, and my relationship with God is very good.
Tarehe 21 mwezi Septemba mwaka 2007, Angela Chibalonza alikuwa aelekee chuo kikuu Egerton Njoro kuimba kwenye ukumbi wa Kilimo Hall. Ninaposema kwamba hakuna msiba usiokuwa na mwenzake, utanielewa kabisa, kwa sababu walichelewa kutoka Nairobi, hivyo basi ikabidi wabadili mipango. Walifika Nairobi saa 2 usiku na walikuwa waende Thika ndiposa waelekee chuoni Egerton. Kufika Thika, Chibalonza alisita kuondoka kwa kuona muda ulikuwa umeenda mno, lakini kwa kusikia wanafunzi walikuwa wamejaa Kilimo Hall, Chibalonza alisema hawana budi kuondoka.
Chibalonza alikuwa akilinda sana sura yake kutoka kwa umma. Hivyo basi, alihofia habari kuwepo magazetini kuhusu mwanamuziki aliyewahadaa wanafunzi. Matukio haya yaliwalazimu Chibalonza na kikosi chake kusafiri kama wamechelewa. Ila walipokuwa wakitoka, ufunguo wa nyumba yake ukapotea na hivyo basi ikawabidi kuvunja mlango ili watoke. Rafiki yangu mmoja ashawahi kuniambia misfortunes never come singly. Ni kama nilivyosema tu, hakuna msiba usiokuwa na mwenzake. Chuoni walifika muda wa saa 8 asubuhi na ilipokuwa inaelekea saa 10 hivi, John Isaji alimsihi Chibalonza atoke kwenye jukwaa, ila Chibalonza alisisitiza kabla aondoke lazima awaombee wanafunzi waokoke, manake huwezi ukajua iwapo leo ni siku yako ya mwisho. Huwezi ukajua iwapo Yesu anakuita sasa hivi. Mpenzi msikilizaji, nikuulize, ukiondoka sasa hivi utaenda wapi? Chaguo ni lako. Chibalonza alikuwa asafiri saa 1 asubuhi kuelekea Tanzania. John Isaji ndiye aliyekuwa dereva na kulikuwa na watu wengine wawili kwenye gari bali na Angela. Walipofika Nakuru, Chibalonza akamwambia John ampe usukani mwenzake asaidiwe ili apumzike, ila John alisema alikuwa yupo sawa na ataendesha mpaka Nairobi. Walipofika Gilgil, Angela aliyekuwa amelala wakati huo aliamka na kusisitiza John ampe gari dereva yule mwingine. Na kwa kuwa John hajawahi kumwona Angela akisisitiza jambo fulani vile, basi akajua lazima itakuwa kuna kitu ameongeleshwa na Mungu. John akapeana gari. Sijui pengine tuseme ilikuwa ni sauti ya mauti au ni yale wanayosema kwenye ile albamu yake ya mwisho, natamani kutoka chini kwenda juu.
Toka chini kwenda juu. Oh, nataka niinuliwe. Toka chini kwenda juu. Nataka niende juu. Toka chini kwenda juu. Bwana Yesu
Walipofika Limuru, Isaji aliamshwa na kansa. Gari lao lilikuwa limegonga lori kutoka nyuma kutokana na mwendo wa 150 kilometers per hour. Chibalonza na wengine waliokuwa kwenye gari lile walikufa papo hapo. Naye John alikimbizwa katika hospitali ya Kijabe na kufanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo. Ushawahi kuamini kwamba mtu fulani ameaga na kwenda mbinguni? Iwapo basi bado. Chibalonza ni mmoja wa kufanya uamini hili na umwamini Mungu. Yeye ni mtu wa kukumbukwa na kuheshimiwa. Nyimbo zake kama vile Jubilee na Uhimidiwe zitakuwa nyimbo zetu za kutia moyo. Ni wimbo upi wa Angela hukutia moyo zaidi? Naomba unijuze kwenye comment section. Naitwa Ann, to subscribe na kushare.